Yeye ameolewa, je, inafaa akatolewa zakatul fitri nyumbani kwao? Sio kwa mume wake, nyumbani kwao kwa baba yake.
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho anasema Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas aidan rahimahullah ta'ala jami'an, Mtume amefaradhisha kwao zakat alfitri, inachukua saa min tamar wa saa min aqat wa saa min saa min tamar, saa min aqat. Chakula walikuwa wao nayo, mfano saa inaitwa kibaba nne takriban, kama ni kilo 3 kasoro kidogo.
Ndio.
Alikuwa Mtume amefaradhisha kwetu. Ibn Umar anasema hivi, kwa Muislamu mkubwa mdogo, mtumwa ambayo mtu sio mtumwa, kina mama kina baba, wote atolewe zakat alfitr.
Ndio. Ndio. Zakatul fitri.
Zakat alfitr wajibu katika kila mtu, hata mtoto mdogo ambaye hajafunga
Ndio.
tunatolewa zakat alfitr. Sio maana vizuri.
Ndio.
Sasa mke wako Sheikh Mrisho, lazima wewe utoe zakat alfitr yake? Hapana, sheria haijakulazimisha, yake yeye mwenyewe atoe.
Ndio.
Na kila watoto wako ambaye ni baligh na akili tamam, yake yeye mwenyewe atoe.
Atoe.
Kwa nini nasema hivi? Zakat alfitri ina connection moja kwa moja na somo. Kwanza zakat alfitri kama imekuja hadithi Abi Said, ina kazi mbili.
Ndio. Kazi ya kwanza.
Ya kwanza inasafisha kitu imetokea katika somo yako, umetoa maneno kali, umeghafilika, umesema uongo, umeghafilika, mambo hiyo yote mdogo mdogo ambaye inamba dosari somo wako, Sawa?
Somo yako. Ndio.
Inasafisha. Ulama wanasema kama sujudu sahwi, kama mtu kidogo amekosea na sala, kabla salamu ilikuwa anasujudu mara mbili, Ile sehemu ambayo yuko dosari aisafisha au akae vizuri.
Ndio. Inasafisha. Ndio.
Zakat alfitri na vile vile inasafisha, inaziba sehemu tokea dosari katika somo yetu. Kazi yake kama hadithi imesema.
Ndio.
Ya pili, kazi yake ya pili itakuwa chakula ya siku ya Eid, siku ya Eid maskini. Maskini siku ya Eid unapata chakula. Sasa mtoto mdogo mandazimu, mtu mzee haelewi kitu chochote, tunatolewa sisi zakat alfitri, hawana somo, lakini inaingia upande wa pili, itakuwa chakula kwa watu wa maskini siku ya Eid. Sasa madama mtu anafunga somo Ramadhani, zakat alfitri inaziba dosari katika somo yake.
Ndio.
Na somo kila mmoja atafunga mwenyewe, hakuna mtu anamfunga kwa niaba. Sasa inahusika yeye kila mmoja, isipokuwa kama mwanamke hana kazi, mtoto hana kazi, baba ataka kumsaidia kufanyia ihsani, au mume ataka kufanyia mke wake kufanyia ihsani, haina shida, sheria imekubali kwa sharti lazima amjulishe, bana, mimi nataka nitoe zakat fitri yako, umekubali?
Ndio.
Akasema naam, nimekubali. Ni kama hajatoa mume kwa watoto wake wakubwa bale, wa kike au kiume, na kwa mke wake hajatoa, habati dhambi kwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Na hii ina ilaka mubashara kwa somo, kila mmoja atakiwa atoe yake.
Je, kumpa fedha pengine mkeo kwa maana aweze kujitolea zakatul fitri, inafaa hiyo?
Fedha zakatul fitri.
Yaani unampa fedha mkeo ili yeye ajitolee zakatul fitri yeye, inafaa?
Vile vile wewe unamsaidia tu, lakini mimi nakusudia wajibu kisheria yeye anatakiwa ahangaike, maana hii ina connection somo yake. Lakini kama mume, sisi wote tunafanya hivi, tunatoa kwa ajili watoto wetu na wake zetu wote.
Yaani kwa familia kwa ujumla
tunatoa, mimi natoa wote, lakini nakusudia, lakini sio wajibu kwangu kisheria. Mimi nakusudia hivi, umeelewa vizuri, watu waelewe. Watu wengine wanahangaika, hasa kina mama wengine wanahangaika siku ya Idi, biskuti, si halua, si nini, tangaza biskuti aina gani, biskuti imekaa hivi, moja imekaa hivi. Yaani wanashughulikia mambo ya biskuti nzuri siku ya Idi, lakini wamesahau fitr ambaye ina connection ya somo yao, utakiwe angalie vizuri.
Hili jambo muhimu sana na somo yako.
Maksudi yangu hivi.
Sawa.
Asidharau watu, ina connection na somo yao kabisa kila mmoja. Sasa kama huyu anasema wataka kutolewa zakatul fitri kwao kule, haina shida mpaka yeye atoe ruhusa. Lakini kawaida zakatul fitri mtu anatakiwa atoe sehemu yeye anakula Idi, sehemu amefunga, hasa sehemu yeye anakula Idi, na maskini imemzunguka na wao apate siku ile apate chakula nao afurahie.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.